Okay bana, familia ya mzee Haruni ndani ya hoteli wamekuja hapo kwa ajili ya jambo moja tu, kwa ajili ya kuonja chakula cha mpishi mkuu kama kinafaa ama akifai. Sasa bidada Helen akaja na surprise na kusema kwamba hivi leo ni kumbukizi ya penzi lao zito kati yake yeye pamoja na bwana mkubwa Kemal. Sasa zile surprises ambazo bidada Helen alikuwa ameziandaa zilikuwa ni nyingi sana. Surprise ya kwanza ni mojawapo, aliandaa bango kubwa sana ambayo ile bango lilikuwa na picha yake yeye pamoja na bwana mkubwa Kemal. Ile picha bana ilimuumiza sana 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 bidada Asiye. Hasa bibie Helen akaendelea kuelezea ile picha jinsi ilivyotokea na hiyo skafu alovaa ya kijani ilikuwa inampendeza sana. Hayo ni maneno ya bwana mkubwa Rakic. Sasa skafu yenyewe bidada Asiye alikuwa anaielezea kwamba siku moja bwana mkubwa akati enda kwenye mihangaiko yake akaendesha taxi, bidada Asiye ndo alimpa hiyo skafu. Sasa bwana mkubwa machozi yanatiririka kimoyomoyo, bidada Asiye naye machozi yanatiririka yanaonekana kabisa. Mwisho wa siku anaanza kusema vipi huko? Sasa niko sawa, mbona hamna, niko tu sawa. Bidada Helen akuishia hapo. Helen akaja na surprises nyingine akisema hivi, leo bana nataka kakaangu Mahiri amvishe mke wake kipenzi Asiye pete mbele ya watu wote. Sasa watu wote kabidi tuanze kuchapa makofi pa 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 pa. Alulululululu, makofi ya kutosha. Bidada Asiye anavishwa pete mbele ya watu wote. Naye bwana mkubwa Mahiri naye anavishwa pete mbele ya watu wote. Baada ya pale kuvishana pete, bwana mkubwa Mahiri akamchapa busu bidada Asiye. Bwana mkubwa Kemal machozi yanatiririka. Mzee Haruna akamwambia, mwanangu, hivyo ndio unatakiwa uishi. Mwisho wa siku bana, bidada Helen akamwambia, kipenzi, nakuomba simama twende tukacheze pamoja. Kweli bwana, watu kaanza kuserebuka mziki, bibie zaidi huko naye akitikisa tikisa mwili, lakini bwana mkubwa Kemal macho yake yote alikuwa akimtazama sana bidada Asiye. Hasa kwa upande wa pili, Gulsam kaingia chumbani kwa bidada Helen kufanya fanya usafi, kuweka zile nguo vizuri, anapata kuona kidani cha bibie Nergis. Hasa hichi kidani bana, anakumbuka kabisa ni cha Nergis. Hasa Nergis bana, tukio alilofanya aliharibu nguo ya bidada Helen kwa kuichora na lipstick. Sasa Gulsam akaanza kusema, Mungu wangu, wazazi wake akijua itakuwaje? Hasa kwa upande wa pili, Kemal akawacheza na bidada Helen, bibi Asiye alikuwa anatazama sana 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 sana. Hasa Mahiri akamfuata Asiye akamwambia, vipi, mbona kama mna mawazo? Anambia vipi, natamani tu muda uende niondoke zangu hapa. Kwa Mahiri ikabidi tu kumpoteza potezea muda, Asiye ikabidi amchukue na kwenda kucheza wote pamoja. Wakawa wanacheza zao Asiye na Mahiri, huku bidada Helen pamoja na bwana mkubwa Kemal. Hasa Helen akamfuata Asiye na kumwambia, tafadhali nakuomba nicheze na kakaangu, wewe kacheze na nani? Na Kemal. Hasa Kemal akanafurahia kweli kucheza na bibie Asiye, lakini Asiye mwenyewe alikuwa hana furaha kabisa ya kucheza mziki na bwana mkubwa Kemal.